Naam, leo nataka tuangalie namna kubadilisha key phrase. Inawezekana ulikuwa na key phrase katika mfumo wa NeST, lakini key phrase ikawa labda umeisahau, whatever the case, lakini unashindwa kwenda kumalizia katika eneo la evaluation kwa ajili ya mambo ya kwenda katika stage zile za tunasema awards na vitu kama hivyo. Sasa namna gani unaweza kubadilisha key phrase? Ukishaingia katika mfumo wako wa NeST, unaenda kwenye akaunti ambayo key phrase umeisahau. Kama ni upande wa mwalimu wa manunuzi au afisa manunuzi katika kituo chako, unaenda kwenye akaunti yake. Lakini kama ni mkuu wa kituo au mwalimu mkuu au mkuu wa kituo ambaye anatakiwa ambaye ana authorized katika kitengo, unaenda katika akaunti yake. Hapa tuingie katika nafasi labda ya mwalimu mkuu na mwalimu wake manunuzi. Labda kwa mfano sasa mwalimu mkuu amesahau key phrase. Nitakachokifanya hapa the same applied katika akaunti ya mwalimu wa manunuzi. Unafungua eneo lako la NeST, then ukishaifungua application ya NeST unakwenda kwenye vistari vitatu kushoto juu kabisa hapa. Wakati nagusa itaonyesha alama hapa. Ukigusa pale utakwenda moja kwa moja eneo lililoandikwa account, unagusa account. Ukigusa account unasoma pale kwanza kuna maeneo yameandikwa kwanza tunaona email, jina la mwalimu mwenyewe, shule, email yake, tuna phone number pale, lakini tuna eneo la pili ambalo limeandikwa change key phrase au change password. Lakini lengo letu hasa ni kuchange key phrase. Kama unataka kuchange password pia utakwenda kufanya hivyo, lakini una change key phrase. Kwa hiyo utagusa moja kwa moja hapa kwenye key phrase. Key phrase utakuja kuandika email yako hapo. Nitatoa email tu kwa mfano hapo, tutaandika email labda hii hapa. No, unaweka password yako. Kwa hiyo password labda utakuja kuweka password yako hiyo hapo, sawa, ya kawaida ya kuingilia NeST ya kawaida kabisa. Hiyo ni password ya kawaida ya kuingilia NeST katika akaunti yako, sio email. Anakuambia password, enter password, sawa eh? Kwa hiyo ukisha enter password, chini yake anakuambia enter key phrase. Enter what? Enter key phrase. Labda mimi key phrase yangu naiweka hapa, labda ndio hiyo hiyo ya nini ya account katika email yangu, sawa. Usibadilishe badilishe sana hizo hayo ma key phrase, sawa. Usiyabadilishe badilishe sana key phrase na email yako vifanane, ili I mean key phrase pamoja na password yako ya account ya NeST vifanane, ili uepukane na namna ya kuweza kusahau sahau sana. Kwa hiyo nilichokiandika pale kwenye password juu mwanzoni ndicho nitakachokwenda kuandika kwenye key phrase. Atakwambia rudia tena key phrase hiyo hiyo ambayo umeiweka hapa, key phrase ya kwanza, utakwenda tena utaiweka key phrase. Mimi nimeficha, sitaki mtu aone key phrase yangu ni ipi wala aone account ya, I mean password yangu ni ipi, lakini wewe unajua kabisa password yako ni fulani, unaiweka hapo ili usikosee. Rudia password hiyo hiyo kwenye key phrase, kwenye sehemu ya new key phrase na sehemu ya kuconfirm key phrase. Baada ya hapo unabonyeza hapa chini change key phrase. Ukiwa umebonyeza change key phrase, utakuwa umemaliza kutengeneza key phrase ambayo utakuwa umesahau. Utarudi kwenye taratibu za kawaida za NeST na utaweza kuitumia key phrase hiyo. Kwa hiyo msiwasumbue ma IT, kazi hii ni rahisi. Una akaunti yako, fanya mwenyewe, mambo yakae sawa. Cha msingi tu ujue password ya akaunti yako ya NeST. Ukishaijua basi ni rahisi kubadilisha key phrase. Mungu awabariki, kazi iendelee. Mfumo huu ni mzuri sana, ukiumaster unakuwa ni bulbul, ni bam bam. See you, thank you very much. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata habari juu ya NeST kila mara ambapo tunapokuwa tuna upload video mpya juu ya NeST. Karibu sana na muwe na siku njema.